Zimeinuka sana sauti katika miaka 100 na hii ya mwisho za madai ya haki za wanawake. Huku tunaambiwa huququl mar'a na kule tunaambiwa musawa, equality, na mengine mfano wa haya maneno yenye kuvutia mazuri ya haki, lakini haqqun urida bihi batil. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katutahadharisha kitambo sana, akatuambia wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, katika watu kuna wale ambao kwamba maneno yao yatakupendeza. Musawa, nani atakataa maneno mazuri kama haya? Haki za wanawake, usawa. Lakini angalia hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia wa huwa aladdul khisam. Huyu hakutakieni khairi wala mazuri, huyu ndo mtesi mkubwa. Kisha aya inayofuatia Mola Subhanahu wa Ta'ala tukia wazi zaidi, asema wa huwa aladdul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha. Akishamakinika anaanza kutembea katika ardhi akifanya ufisadi. Hapa panapokuja hapa muhimu, wayuhlika alhartha wanasla, anaangamiza vitu viwili Mola Subhanahu wa Ta'ala kavitaja, alhartha wanasla. Kabla akili zetu ziende mbali, tufikirie ile hartha tunayojua ya mazao ya shamba. Turudi huku huku kwenye Qur'ani itufasirie Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum. Kwa hivyo harthi nani kwa tafsiri Qur'ani? Wake. Kwa hivyo Mola anatuambia wayuhlika alhartha, lengo lake kuu ni kuja kuangamiza wanawake, wanasla na watoto. Na hili ndo lengo la msingi la kuasisiwa haraka iliyojulikana kama an-nasawiya, feminism, iliyokuja na madai ya kutetea haki za wanawake, kana kwamba hajapewa haki kama hiyo na sharia. Lengo kuu ilikuwa imwangamize huyu kwa madai ya my dress my choice, vazi langu chaguo langu. Sio vazi lake chaguo lake, ni atembee uchi kwa masalih ya wengine, kwa madai ya kuwa ana huria ama mwili wangu milki yangu, naweza kutembea na nitakaye na nikafanya nitakavyo. Wakawa wanatoka mabinti, kwa sababu Mola ameumba ile hisia ya umuma ya kutaka kuwa mama ndani mwao, anataka kuzaa lakini hataki kuingia katika ndoa kwa sababu feminism imemwambia ndoa ni kaburi la mwanamke. Sasa atapata vipi mtoto? Anakwenda katika bankul manii, benki ya maji ya kiume, anasoma profile, maji haya mwenyewe ana macho sijui ya bluu, mrefu, uko hivi na vile, mimi nataka mtoto wangu tokana na huyu. Wayuhlika alhartha wanasl. Kwa hivyo kukosekana amudu nasab, kitu muhimu sana katika sheria. Ikawa leo kuna watoto wasiokuwa na idadi ambao kwamba hawajulikani wazazi wao, watoto wa nje ya ndoa ambao wenyewe kisha baadaye wakaja kutuambia 83% ya majambazi waliofungwa jela, wezi na wale ambao kwamba wameingia katika blacklist, 83% ni watoto wa nje ya ndoa. So hapa lazima tuwe makini sana.
Hizi taasisi ama organization ama munadhamat zilikuja na fikra ya kutuvuruga na kutoa watu katika malengo ya kisheria, na ndio maana zikaja nadharia nyingi. Tukaletewa nadharia ya gender, gender theory. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara. Mola amemuumba mwanadamu wa kiume na akamuumba vile vile wa kike. Jenda tunazijua ni mbili, lakini leo nenda Facebook, katika jenda utapewa 71. Kwa nini tunaletwa nadharia ya jenda? Ili tuanguke katika malengo yao ya LGBTQ na mapenzi ya jinsia moja na mengine mengi mfano hayo. Nasiha yangu kwa nafsi yangu na ndugu zangu, yanayoendelea katika ulimwengu kwa maneno mazuri mazuri, Fadhal Sheikh al-Balad, Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari kitambo ashatutahadharisha nayo, eh? Wa huwa aladul khisam. Tushaambiwa aladul khisam, tusende kumpiga makamama na kupokea fikra zake wazima wazima. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma, tukakuondolea kile ghitaa, kizuizi kilioko katika macho, eh? Sisi kuna vitu ambavyo kwamba ama pazia zilizowekwa mbele ya macho yetu zinatuzuia kuona behind the scenes, yaliyoko nyuma ya pazia. Tukapewa taswira ya kimagharibi kuwa ndo kuendelea na ndo taqaddum na hadhara. Ile ghitaa ile tunafaa kujinyanyua. Mola anatuambia fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Mufassirini wanasema hadid maana yake yani tara al-umura ala haqiqatiha, yanaona mambo kwa hakika yake. Mara nyingine unaweza kuwa umetoka usingizini hujaona jambo vizuri, eh? Kisha baadaye ukishasafisha ile macho ukaliona kwa picha nyingine tofauti, na mwingine mpaka avae miwani ndio aione kwa picha iliyokuwa ya sawa zaidi. Sisi tuhitajia kuvaa miwani ya sheria, tuhitajia tuondoa hichi kizuizi, na haswa katika zama ambazo kwamba tuko ndani yake sasa. Si ghitaa katika basara, eh? Si kizuizi katika macho. Alladhina kanat a'yunuhum fi dharfia makania. Sasa yale macho yapo ndani ya ghitaa, yareti ingekuwa hayapo ndani ni kuinua tu ghitaa. Sasa kuna kazi ya kuyatoa macho nje kwanza, ambapo kwamba ni kazi kubwa zaidi. Tufungue macho, tuwe makini na mukhattatat, hizi plans za adui, tusiingie wazima katika mukhattatat zao. Alhaqu subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanamke tena kwa daraja ya juu, na katika Alquran Alkarim hakuna suratu rijal, hakuna sura ya wanaume, lakini kuna suratu nisa, na kuna sura kwa jina la mwanamke, Surat Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabariki walioandaa muhadhara kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujumuisha hapa, atujumuishe katika Al-Firdaus, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.